Baadhi ya wazazi katika kata ya USINGE wilaya ya KALIUA mkoani TABORA wameulalamikia uongozi wa shule ya sekondari USINGE kupeleka orodha ya majina ya wanafunzi watoro ofisi za serikali pasipo mzazi kupewa taarifa. Mushi Stanislaus ni mmoja wa wazazi, amesema.
Leo hii hapa mzazi kama mzazi, mtoto anaonekanika kwamba hajafika shuleni, mzazi hapewi taarifa, ila kinachotokea hapo ni mwalimu mkuu kupeleka taarifa kwa mtendaji wa kijiji au kwa mtendaji wa kata. Unapeleka mahakamani, hujamwita mzazi kumwambia kwamba mtoto wako amefika shule au hajafika shule.
Rubeni Kagenzi ni mhanga wa tukio hilo.
Mimi ninayezungumza ni mmoja wa wahanga. Watoto wamekamatwa na mtendaji wa kijiji, wakapelekwa kituo cha polisi, wakawekwa lock up. Lakini kilichojiri, nimepelekwa mahakamani na nimepigwa faini kwa maana ya kifungu kwenda jela mwezi mmoja au kulipa faini ya shilingi 150,000.
Akijibu hoja hizo, kaimu mkuu wa shule ya sekondari USINGE Jonasa Msangalawe amesema uongozi wa shule umekuwa ukiwaita kwa barua wazazi wa wanafunzi watoro, lakini baadhi yao wamekuwa wakikaidi.
Tunazo barua nyingi pale, nakala ambazo tumemuita mzee Rubeni. Kuhukumiwa kwa mzee Rubeni kulikwenda na ushahidi wa kwenye zile attendance zetu, na ndio maana mahakama ilimhukumu. Hatuwezi kumvumilia mtoto yeyote ambaye ana nia ya kuirudisha USINGE sekondari nyuma. USINGE sekondari ya sasa mkienda pale sio ile ambayo mlikuwa mmeizoea. Ifike muda fulani unatia hata moyo, sio kila muda tu basi ni mawe tu mawe tu. Hakuna mtu hapa aliyekuja kwa ajili ya kuja kuonea watoto wenu, hamna.
Wanapelekwa mahakamani, mzazi anapelekwa mahakamani na baadaye kulipishwa faini shilingi 50,000. Hiyo ni sawa? Aliyetabidi anyooke tu yeye kuuliza hiyo limekaaje. Jibu sahihi ni sawa. Kimsingi zipo sheria ndogo za vijiji kama nilivyosema mwanzo kwamba elimu ni jambo la kisheria na linasimamiwa. Sheria inatumika ni mwaka 1978, sheria ya elimu. Ikitokea mtoto mtoro kwa siku kadhaa, anayetakiwa kuwajibishwa ni mzazi.
Tuna kila sababu ya kufuatilia mahudhurio ya mtoto shule. Usikae umempeleka mtoto shule darasa la kwanza uje kukutana naye kwenye mahafali ya kuagana. Kama nilivyosema, mtoto analelewa pande mbili, analelewa shuleni, analelewa nyumbani. Ninyi wazazi wawili, walau muwe mnakutana hata kwa mwezi mara moja, muwe mnajua anaendeleaje mtoto akiwa shuleni anaendeleaje na akiwa nyumbani anaendeleaje. Mkifanya hivyo, tutafanikisha swala la elimu kwa watoto wetu.